Okay bana, leo tunaanzia kwa Karamu pamoja na Waila. Hawa wawili waenda kupata taarifa kwamba Bwana Zain amefanikiwa kumwokoa Ibrahim, kwa kila kitu kimeenda sawa sawa, hakuna yoyote aliyodhurika wala hakuna chochote kilicho kwenda vibaya. Sasa mwisho wa siku ule polisi akamwambia, sikiza, mmekosea sana, mnajua kabisa Zain ni mgonjwa na hali yake haijakaa sawa, mlitakiwa mpate escort kutoka mapolisi, umeelewa? Msifanye tena hivyo siku nyingine. Mwisho wa siku bwana mkubwa akapata taarifa kwamba kuna mauaji yamefanyika na anamuhusu bwana Mutasim. Mwisho wa siku akabidi aambie wewe pamoja na Karam waweze kuongozana naye kuelekea huko. Sasa huko nako Zain alikuwa anajaribu kupewa sifa zake, alikuwa anapewa sifa zake na bwana mkubwa Ibrahim, na Ibrahim alimwagia sifa za kutosha sana. Mwisho siku ile dogo Ibrahim alikuja hapa, anambia babu, babu, nasikia kuna zawadi. Anambia sawa, twende basi mjukuu wangu tukachukua hiyo zawadi. Mwisho siku babu na bibi wakaondoka na yule mjukuu wao. Mwisho siku akabaki hawa wawili, Zain pamoja na bibi Sara. Sara alikuwa anamshukuru sana kwa kuweza kumsaidia msaada wa kumwokoa mwanae, lakini naye bwana Zain akawa anajaribu kumuomba bibie waende wakakae nyumbani kwao wote wawili. Mwisho siku bibi Sara kusema chochote, ila tu akabaki wanakumbatiana. Ila bwana mkubwa Zain alipigiwa simu kuhusiana na mauaji ya bwana Mutasim, na akaambiwa naye atakuwa afike eneo la tukio. Huko nako bibie huyu alikuwa anapata chakula chake cha mchana, akapewa sasa taarifa na mfanyakazi kwamba Ibrahim aliyetekwa sasa hivi ameshaachiwa. Lakini sasa bibi huyu akabidi aulizwe kwamba kwa nini haumpendi Sara, ila bibi huyu akawa atoe majibu akamwambia mimi Sara tu simkubali, yani sababu anazitoa hazieleweki. Ila bibi yule anamwambia sikiliza, kwa mimi sijapendeza hichi kitendo cha kumteka mtoto Ibrahim, tafadhali aliyefanya hivi naomba alaaniwe. Mwisho wa siku hayo ndio alikuwa maneno ya yule bidada. Sasa kwa upande wa pili, hawa wawili walikuwa wanaanzisha biashara yao ya kuuza vitu vya leather, yani maana yake wanauza mapochi, wanauza mibegi, yani vitu fulani vya kutengeneza material ya leather. Mwisho wa siku ibidi wafikiri namna ya kuuza biashara yao, kwamba huyu bibi akamwambia sikiliza, inabidi biashara yetu tuifanye kwa njia ya mtandaoni, maana yake huku ndio tunaweza kuwafikia wateja wengi. Anambia kama ndivyo basi sawa. Mwisho wa siku bibi alijaribu kumshawishi sana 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 bwana mkubwa, lakini bwana mkubwa naye alikubali. Naye Zain akafika hadi eneo la tukio, alishangaa kumwona yule jamaa ambaye alikuwa amemshikilia mtoto Ibrahim na pia kuliona lile bega, ile ndio lile bega ambalo alikuwa na hela. Na hela mpaka sasa hivi inakuwaje? Sasa mtu asema yuko wapi eh? Eti inakuwaje? Mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye hapa kuna kitu hakipo. Sawa, hayo ndio ilikuwa maneno bwana polisi ambaye sikilizeni, nyinyi nendeni mkakana kwa endelea mashine kama kawaida, na mimi naomba mnipe nafasi niweze kuchunguza ili nijue huyu bwana mkubwa Mutasim amewezaje kuondoka na kuacha pesa pale pale. Sasa kwa upande wa pili bwana Mutasim alipigwa risasi ya kichwa na bwana mkubwa Nasri. Yani bwana mkubwa Nasri ambaye sikilizeni, huyu asije kaletea maafa, mfukieni. Na huo ndio kawa mwisho wa bwana Mutasim.